Huwezi ukawa na changamoto ya ukavu ukeni bila vyanzo. Kuna vyanzo ambavyo vimesababisha upate hiyo hali ya ukavu ukeni. Kama ni wewe mwanamke ambaye unapitia hii changamoto ya kuwa mkavu sehemu za siri, yaani namaanisha ukiwa unashiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana. Vipo vyanzo: kupungua kwa homoni ya estrogen, lakini chanzo cha pili ni mawazo, yaani kuwa na mawazo, msongo wa mawazo wa muda mrefu. Ukiona una hii hali lazima tu utapata hali ya kuwa mkavu sehemu za siri. Lakini pia chanzo cha tatu, matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango. Yaani nazungumza yule mwanamke ambaye ameshazoea kutumia vidonge vya uzazi wa mpango kwa muda mrefu, amepata chochote kile katumia dawa, ana allergy dawa, hapati usingizi dawa, lazima tu utakuwa na hiyo shida ya kuwa mkavu sehemu za siri. Ni wanawake wengi sasa hivi ambao wananiuliza maswali mengi kwamba dada, mimi napitia changamoto hii, nikifanya mapenzi napata maumivu makali. Ukiona unapata maumivu makali sehemu za siri wakati wa kushiriki tendo, basi tambua kwamba tayari wewe uke wako ni mkavu, yani hauna ule unyevu unyevu. Mwanaume anapoingiza hakutani na ule unyevu unyevu, ndio maana unapata maumivu makali sana. Kwa kama ni wewe mwanamke ambaye unapitia hii changamoto, hakikisha unanitafuta ili niweze kukusaidia uweze kurudisha ule unyevu unyevu sehemu za siri.